Kwamba tunaweza kuwasaidia wakulima wetu. La pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sana kabisa. Uwepo wako hapa ni kuonesha namna serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi inavyojali, inavyothamini juhudi za asasi za kiraia. Mkuu wa Mkoa oye! Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi oye! Nikuthibitishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja katika anayeufahamu mradi huu basi pia ni mimi. Naufahamu kwa maandishi, lakini naufahamu pia kwa practical, kwa vitendo ambavyo vilikuwa vinafanywa katika mradi huu. Lakini nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wote PDF, TAMWA na CFP kwamba leo tunacho cha kujivunia ambacho wenzetu wafadhili wamekiona kwamba ni utekelezaji wa mradi huu. Kwa kweli jamani, hongereni sana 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 kabisa. Fedha hizi za European Union ambao nao tunashukuru sana kwa kutuletea fedha hizo kutekeleza mradi huu, zinakuja kwa asasi za kiraia. Asasi zikifanya vizuri, maana yake ni kwamba serikali imesimamia vizuri, na tunapoharibu lawama pia zinarudi kule serikalini. Kwa hiyo kazi kubwa mmefanya na hongereni sana sana kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipofanya ziara katika mikoa yote miwili, Kusini na Kaskazini Pemba, niliona changamoto nyingi zinazohusu tatizo la maji. Na kwa bahati tulikaa pamoja na wenzetu wa CFP ofisini kwangu Unguja, tukaelezea tatizo hili la maji. Wakulima wengi maeneo yao mengine hawana maji, lakini pia wakulima wengi hawana vifaa vya kuhifadhia maji. Kwa maana hiyo, baadhi ya mazao yetu ya mboga mboga bila kupata maji inakuwa ni hasara kubwa na nguvu nyingi zinazotumika. Niwashukuru sana CFP, Mheshimiwa kwa Mkoa, baada ya ziara ile na baada ya kukaa pamoja, alhamdulillah, leo vifaa hivyo vipo, utavikabidhi wakulima wetu waweze kufaidika. Hongereni sana. Tunapotekeleza miradi kama hii, kwetu sisi asasi za kiraia tuwe na utaratibu wa kuwapelekea taarifa pia waheshimiwa wetu wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na katika hili tunaweza hata tukawapelekea, kwa sababu mradi umezinduliwa toka mwezi wa 6 2020. Kesho kutwa inshallah Mungu atufikishe tukijaliwa 24 unamalizika. Lakini viongozi wetu hawa wa mikoa na wilaya wawe na mwendelezo wa kupata taarifa za utekelezaji wa mradi huu kila baada ya kipindi. Hii itawasaidia na wao kuweka data zao vizuri za utekelezaji wenyewe wa mradi, lakini pia kwa wanufaika, hasa kwa kuzingatia kwamba miradi yetu hii inazalisha ajira. Kwa hiyo wataweka katika kumbukumbu zao, lakini pia watapima utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mikoa yao. Sasa hili tujaribu kulitengenezea utaratibu, na nitafurahi kuona kwamba tutakapokamilisha mradi huu, basi waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambapo mradi umepitia, wao wanazo taarifa na wataweza kuzitumia katika utendaji wao wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niseme tu kwamba ofisi ya mrajisi tutaendelea kushirikiana na asasi zetu hizi za kiraia, na sisi tunafahamu katika awamu ambayo imeonyesha mfano mkubwa kabisa wa mashirikiano, wa kuunga mkono na pia ufuatiliaji kwa asasi za kiraia